Tuliongea hapa jana, Ahmad Ally ni mzuri sana kwenye kuiseti timu kwenye kuzuia. Sema tatizo kidogo tu alionalo ni eneo la ushambuliaji. Kama angekuwa na uwezo kwa kufunga duka kule, uwezo wa ushambuliaji goli moja mbili, basi mechi zake nyingi zilikuwa zinaisha hivyo. Lakini kuna michezo kama minne mfululizo alienda 0-0 0-0 hivyo. Umeona? Lakini tukiangalia katika takwimu sasa, Yanga jana wamenyimwa nafasi kwa kiasi kikubwa sana. Yanga ni timu ambayo inaweza ikapiga mashuti 25 katika mchezo mmoja, on target 10 kawaida tu katika mchezo mmoja, lakini jana on target 3 tu ambazo washambuliaji wa Yanga wamezipata. Na nafasi kubwa pekee ambayo ilipatikana ni nafasi ya Clement Mzize, ndio nafasi pekee kwenye mchezo ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo kila mtu alisema sasa hili labda lilitakiwa kuwa goli. Nafasi ambayo Katanga alipoteza mpira katika mazingira ambayo si rafiki kwa upande wao, lakini ilikuwa rafiki kwa upande wa Yanga kwa sababu Yanga wana press wengi. Kwa hiyo ukipoteza mpira mazingira yale, wanajikuta bado wako wengi katika eneo lako na kushambulia inakuwa rahisi. Chama kaenda kaupokonya ule mpira, pasi moja tu ikawa imeshamaliza kila kitu, lakini lazima tumsifie golikipa yule. Na golikipa yule nilikuwa nazungumza naye, yes, hii ni mechi yake ya tatu anacheza na Yanga na zote hajaruhusu goli.
Yakub.
Kuanzia akiwa JKU msimu uliopita kama unakumbuka, ile 0-0 hapa, na jana tena kapata nafasi, hajaruhusu goli mbele ya Yanga michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo kwake yeye ni rekodi ambayo anajivunia kwamba ameweza kuwazuia Yanga wasiweze kupata goli mbele yake. Kwa hiyo hiyo lazima tumpe maua yake. Lakini unaweza ukaona jumla ya attempts ambazo walifanya Yanga ni 8, wakati JKT wakifanya attempts mashambulizi 6, kwa maana jumla ya mashuti jumla ni 6. Huku on target 2, huku 3. Yaani JKT na Yanga wanapishana on target moja tu. Na ukiangalia kwa uhatari kidogo Yanga ndio attempt yao ilikuwa na hatari, lakini wengine wote ilikuwa kawaida. Na ukiangalia kwa nini ilikopo hivi, wao walikuwa wanakaa chini sana, alafu wanamsubiri Yanga kwenye counter. Jana nimehesabu counter 9 ambazo walizianzisha JKT na counter 3 ni ambazo wangeweza kutulia kufanya chochote. Ilikuwa kuna muda unaona ni rahisi sana JKT kupata goli kuliko Yanga kuweza kufunga katika mchezo wa jana. Sema sasa tunakuja pale pale kwenye quality na levels, kwa sababu matukio yale yale yangeyapata Yanga tungeongea vitu vingine. Yaani ile space na zile counter labda zenda kwa Yanga, una Pacome huku, una Mzize katikati, una Azizi huku au una nani, tungeongea vingine. Lakini wao ilikuwa wanafika level yao ya ufikiriaji imefikia pale, mwingine anaamua kupiga, mwingine anaamua kupiga back pass, mwingine hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa imeisha hivyo. Ni mechi ambayo jana ilikuwa na mashambulizi machache, lakini ilikuwa na ufundi mwingi kwenye kuzuia. Na Yanga sasa hivi kama umegundua imekuwa ikipata tabu sana kwenye timu ambazo zinaweza zikafunga njia zao vizuri. Kuwafungua imekuwa ngumu sana. Tofauti na msimu uliopita, ilikuwa hata ukiweka basi vipi wanaweza kukufungua na mwenyewe ukashangaa watu wameingia na wametengeneza nafasi nyingi. Ni mchezo ambao mimi niliamini kwa jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanacheza na JKT walikuwa wanacheza, hata tungeongeza dakika 50 pale ingewezekana ingeisha vile vile sare tu, kwa sababu ulikuwa uoni clear goal Yanga wanatengenezea kutoka wapi. Lakini pia kuna kitu kimoja nimekigundua. Sijui anaongeaga timu hapa, Musonda wa timu ya taifa na Musonda wa Yanga hivi sasa wako tofauti sana. Musonda amepoa, yani sio yule ambaye tumemzoea. Hata jana anaingia unaona kabisa ni kama Yanga walikuwa na train huko, Musonda alikuwa na train kivyake, yani kama haja connect na timu. Tutarejea hapa.